Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Sababu kubwa ya kumshukuru Mungu ni kwa kila mtu aaminie kwamba yuko hai kwa sababu Mungu ni mwema na amemtendea jambo katika maisha yake. Ndiyo maana mimi leo ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa uhai na amenifanya mpya kila kukicha na kila siku. Nikukaribishe tena mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV katika kipindi chetu cha Saa ya Ushindi Msalabani. Mimi ninaitwa Nastan Joseph Kapenja. Kama kawaida yetu ni kwamba tunakukaribisha katika mfululizo wa simulizi pekee za maisha ya watumishi mbalimbali hapa Ushindi Msalabani TV. Lengo letu ni kuhakikisha unapata ushuhuda ama unajifunza kitu, na siku ya leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye atajitambulisha na atatuambia yeye ni nani na safari yake ya wokovu alipoanzia na mpaka sasa alipofikia, nini amepitia na ni kitu gani hasa kilitokea katika maisha yake kuhakikisha anaifanikisha safari yake ya wokovu. Punde tu nitakwambia ni nani na yupo na safari yake ilianzia wapi na kwa nini amekuwa hivyo mpaka leo alipofikia. Nikukaribishe sana mpendwa mtazamaji wa Ushindi Msalabani TV. Tukirudi tutajua ni wapi alipoanzia na nini kilikuwepo na stori yake kuanzia mwanzo mpaka alipofikia. Karibu sana. Ubarikiwe kwa kuendelea kuwa pamoja nasi Ushindi Msalabani TV. Lakini kama nilipokuambia hapo awali kwamba leo tunatembelewa katika studio zetu na mgeni ambaye atajitambulisha yeye ni nani na safari yake ya wokovu kuanzia alipoanzia. Karibu sana mtumishi wa Bwana katika studio zetu za Ushindi Msalabani.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Wapenzi watazamaji wangependa kufahamu wewe ni nani na historia yako kwa ufupi tu mpaka ulipofikia siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Naam.
Jina langu ninaitwa Peter Bujari. Dr. Peter Bujari ndio jina langu. Mimi ni mtumishi wa Mungu sasa. Haikuwa rahisi. Mimi ni daktari wa binadamu na daktari wa afya ya jamii, lakini vileo ni mtumishi wa Mungu, na safari hii haikuwa nyepesi. Lakini imewezekana kwa sababu neno la Mungu linasema kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana, na hivi leo imewezekana kwa sababu naamini Mungu ana mpango. Na
Okay. Pamoja na hayo tunamshukuru Mungu kwamba imewezekana, lakini tungependa kujua sasa mwanzo ilikuwaje mpaka umeweza kufikia leo hii unaitwa mtumishi wa Mungu na ni mchungaji na umefanikisha haya kwa namna gani? Tuanzie mwanzo, ilikuwaje, na baada ya hapo mwanzo tutaanza safari yako ya wokovu mpaka tulipofikia. Ilikuwaje kuwaje? Hebu tupe.
Niseme kidogo kwamba neno la Mungu linasema kwamba imani ni kuwa na hakika na bayana ya mambo yajayo, lakini si rahisi kuamini bila kuona. Mimi kama nilivyosema awali ni daktari wa binadamu.
Ndio.
Kabla sijasema ndivyo namna ya kuokoka kulivyoanza. Wakati nimeokoka nikiwa nasali kwenye kanisa moja hapa Kigamboni kama mshirika wa kawaida. Wakati mhubiri yuko anahubiri pale madhabahuni, nilisikia kwa masikio yangu sauti inaniambia hivi, nenda mwambie mhubiri kuna watu wawili wanaumwa, mwanamume na mwanamke, wanaumwa magoti.
Ndio.
Sauti ikasema nataka kuwaponya. Nikageuka kutazama nani asemaye, lakini sikumuona. Mara ya pili sauti ile ikarudi tena, na nikatazama asemaye maneno yale yale, lakini sikumuona. Sauti ile ikarudi tena mara ya tatu. Kwa tafsiri ya udaktari, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa audio hallucination. Maana yake unasikia sauti zisizokuwepo. Tafsiri yake ni kwamba wewe ni mgonjwa wa magonjwa ya akili na unahitaji kusaidiwa. Hapo ndipo imani yangu ilipoanza kutikiswa kidogo juu ya mambo ya udaktari niliyoyaamini, lakini ambayo kwa wakati ule sasa naona siyaelewi, na nitarudi kwenye hicho kisa baadaye.
Ndio.
Ukweli ni kwamba watu wawili walikuwepo na walitoka mbele na waliponywa siku hiyo. Baada ya ibada nilikwenda kuwauliza vizuri, Na nikashangaa kile nilichokiona. Nitarudi kwenye hicho kisa baadaye.
Ndio.
Kilichonifanya mimi kuokoka ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2010, na ilikuwa ni saa 11 alfajiri.
Na.
Niseme kwa haraka haraka kwamba yuko mtazamaji ambaye hajaokoka kama mimi nilivyokuwa, lakini niseme pia kwa haraka kwamba katika wapinzani wa ulokole mimi nilikuwa mmoja wao. Maanake ukitafuta watu ambao wanapinga habari za wokovu, mimi ungenipata katika hao. Na kwa hivyo mtazamaji ambaye anatusikia sasa, ikiwa na yeye yuko kama mimi nilivyokuwa zamani, usiogope, Mungu ana siku yake kwa ajili yako. Saa 11 alfajiri tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2010 alfajiri, nilitembelewa na mgeni ambaye sikumfahamu.
Ndio.
Yeye alijitambulisha kuwa nabii wa Bwana, alikuwa anatokea nchini Rwanda na aliletwa na mchungaji ambaye alikuwa ni jirani yangu hapo ambapo nilikuwa ninaishi kwa wakati huo. Na yule nabii akaanza kuomba akitazama juu na kuniambia mambo ambayo yalitokea nyuma na akiniambia mambo ambayo yalikuwa yanakwenda kutokea. Yale ambayo yalikuwa yanakwenda kutokea sikuyaamini, lakini yale ambayo yalishatokea niliamini kwa sababu ilikuwa ni kweli. Na baada ya pale alimwambia pia mke wangu juu ya mambo ambayo yametokea nyuma. Swali langu kubwa kama mtaalamu mwana sayansi lilikuwa hili: je, amejuaje haya mambo? Na hii ni kwa sababu sikuwahi kuona kabla ya hapo mtu akifanya kitu cha namna hiyo, kuomba Mungu na kisha akapata mafunuo ya kujua mambo yaliyofichika. Kwa hivyo hapo ndipo wokovu wangu ulipoanzia. Lakini ukumbuke kwamba kati ya watu ambao walikuwa wanapinga, mimi nilikuwa mmoja wapo. Na
Asante. Na tunashukuru kwa sababu wanasema kwamba Bwana huwa siku zote anafanya njia pale pasipokuwa na njia, maanake mawazo yake ni zaidi ya binadamu anayoyafikiria. Kabla ya kuokoka, kwa nini kulikuwa na ugumu wa kuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ni kwa nini na ni kwa sababu gani? Kwa sababu unasema kwamba ukitazama watu 10 kwa kipindi hiko ambao walikuwa wanapinga sana ulokole, na wewe mmoja ungepatikana. Sasa linapokuja swala la namna hiyo, manake kuna kitu kilikuwa kinakufanya kwamba usiamini na uweze kuipinga.
ni kweli kabisa.
Naam.
Niliwahi kuona siku miaka ya nyuma, wakati niko mtoto nakuwa, niliwahi kuona wa Pentekoste na walikuwa wanaomba, lakini sikuwahi kuona chochote kinatokea.
Ndiyo.
Kwa hivyo sikuamini kama wana chochote zaidi ya kile ambacho kila mtu anacho. Lakini wakati bado niko nakuwa, niko mtoto, tukiwa tunasali kwenye kanisa letu la zamani, tunakwenda kusali Jumapili kanisani, na jioni anakuja mganga wa kienyeji kufanya matambiko nyumbani ili kutulinda tusije tukadhulika na wabaya. Na nikitazama kama tulikuwa kanisani na kama jioni tuko na mganga wa kienyeji anafanya matambiko, maana yake ni kwamba kwenda kanisani ilikuwa ni kawaida tu kwenda, lakini nguvu halisi iko kwa wanaofanya matambiko, kwa sababu kule ndiko ambako tuliambiwa huyu anakuja kuwalinda. Lakini wakati tuko kanisani sikuwahi kuona kama tunalindwa kwa namna yoyote. Na kwa hivyo, kwa sababu ya mambo haya, mimi niliona na nikaamini kwamba kanisani tunakwenda kwa sababu ni Jumapili, lakini ulinzi halisi uko kwa matambiko na kwa hirizi na kwa dawa za kuchanja na vitu kama hivyo, na dawa zingine za kuoga na vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Kwa hivyo hiyo ilinifanya kuamini kwamba hakuna nguvu katika kanisa, bali nguvu iko kwa upande wa pili ambao ndio kwa waganga kienyeji.
Ambao ndio waganga wa kienyeji. Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu. Na katika kukua kwangu sikuwahi kuona nguvu katika kanisa. Mahubiri nilikuwa yani naona kama hainigusi, hainihusu, hainigusi, yani hivyo. Kwa hivyo ukiniambia kuokoka, nilikuwa najiuliza naokoka ili iwe nini? Kwa nini niokoke? Kuna nini katika wokovu? Hayo ndio ilikuwa mawazo yangu. Lakini niseme tu kwa haraka pia kwamba nilikuwa mpinzani nisiyeelewa. Nilikuwa napinga kwamba haiwezekani mtu akaokoka duniani, lakini sikujua wokovu maana yake ni nini.
Ndiyo.
Na naamini mtazamaji anayetazama leo kipindi cha Ushindi Msalabani TV, inawezekana yeye pia anabishi kwa habari ya kuokoka, lakini kimsingi hajajiuliza au hajajua kwani kuokoka hasa hasa maana yake ni nini. Na
Nafikiri huwa inatokea kawaida, mtumishi wa Mungu, mambo ya imani huwa yanatokana sana na huwa yanasababishwa sana ama kukua kwa kiwango na kuanza kuifahamu imani kwa hatua yako uliokuwa wewe, huwa yanachagizwa sana na aina ya familia uliyokuwa ambayo uko nayo. Sasa sijajua kwa upande wako familia yako ilikuwaje kabla ya wewe kuokoka na baada ya wewe kuokoka, ilikuwa imeambatana na wewe ama mlikuwa kwamba wenyewe wapo kwenye wokovu wewe haupo, ama wao walikuwa pamoja na wewe hawapo kwenye wokovu pia? Kwa kifupi tu.
Wakati nakuwa hakukuwa na wokovu.
Ndio, hakukuwa na wokovu.
Katikati hapo nadhani wakati nimemaliza form 6 baba yangu aliokoka.
Ndio. Ndio.
Wakati nimemaliza kidato cha sita baba yangu aliokoka, na baadaye nadhani kakaangu mwingine mmoja akaokoka.
Sawa.
Bado haikunifanya kuamini kwa sababu sikuona sababu, sikuona umuhimu. Hao ndio wawili waliookoka mwanzoni, lakini bado imani yangu iliendelea kuwa vile vile ambavyo ilikuwa.
Okay. Na baada ya wao kuokoka, manake bado hawakuweza kukushawishi kwa sababu hukuona mabadiliko
Unamaanisha mabadiliko kwenye maisha yao?
kwenye maisha yao, yani baada ya kuokoka na baada ya kabla ya kuokoka, manake maisha yao yaliendelea kuwa ya aina ile ile.
Aha. Okay. Mabadiliko kwa baba niliyaona kwa sababu alikuwa na mambo ambayo naamini si mazuri, alikuwa anakunywa pombe, mlevi sana, sigara na kadhalika. Hayo yote aliacha. Niliona ilikuwa ni jambo jema. Mimi sikuwa nayo hayo. Kwa hiyo sasa nikaona amekuwa tu kama mimi. Ameacha pombe, alikuwa analewa, analala huko, anavuta sigara, ameacha. Maanake amekuwa sasa kama mimi. Sasa mimi naokoka ili iweje? Kwa sababu hakuna tofauti. Kwa kakaangu siwezi kujua vizuri kwa sababu alikuwa nyumbani kwake peke yake, siwezi kujua vizuri mambo yalikuwa. Lakini kimsingi ni kwamba niliona mabadiliko kidogo.
Ndio.
Bado mabadiliko yale hayakunishawishi kuona kama nastahili kuokoka.
Kuna watu wanasema kwamba kabla hatujaanza sasa safari yako ya wokovu, baada tu ya kuokoka, na kuuliza hili swali kutokana na taaluma yako ambayo umeisema hapo mwanzo, daktari wa binadamu. Kuna watu wana scenario ya kwamba mtu akiwa ni mwanasayansi sana, imani ya Mungu kwake inaondoka kwa kiwango kikubwa sana. Hili lina ukweli ndani yake kidogo?
Yes, ndio.
Na ndio.
Hili lina ukweli. Mimi katika kusoma udaktari wangu na kumaliza, kwa yale mambo ambayo unasoma na habari ya kutibu, unagundua kwamba unaweza kufanya mambo mengi, na kwa hivyo binafsi pengine lilichangia katika kutoamini kwangu. Lakini jambo moja lilinitikisa wakati nafanya kazi ya udaktari pale hospitali ya Muhimbili. Jambo moja lilinitikisa sana. Nilimlaza mgonjwa mmoja ambaye alikuwa ni jamaa yake na ndugu yangu, na alipolazwa nilimpima na nikawa najua ugonjwa nimeufahamu na dawa za kumtibu nazijua, nikiamini ya kwamba huyu atapona. Lakini kwa kadri nilivyojitahidi kumtibu yule bwana sikufanikiwa, mpaka akafia mikononi mwangu. Nikajiuliza maswali mengi, lakini sikupata majibu, na pia sikuokoka wakati huo. Lakini nilijiuliza maswali mengi, kama ugonjwa niliujua na kama dawa nimempa kama inavyostahili, mbona amekufa?
Ndio.
Je, uwezo wangu kama mwanadamu au kama daktari kutibu hivi ndio mwisho, au kuna nguvu nyingine ambayo ni kubwa kuliko mimi, ambayo hata nikifanya wajibu wangu bado naweza kupoteza uhai wa mtu? Nilijiuliza maswali yangu na taaluma yangu yani nikaiona kwamba kumbe si kila kitu kwa wakati ule. Kwa hivyo naweza kusema ni kweli kuna namna ambayo mtu akisoma sana sayansi akaiamini, anaweza kuamini kwamba haya mambo ya Mungu asiyeonekana hasa, kwa sababu haonekani, yako mbali sana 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 sana.
Ndio. Okay. Tunauliza swali la upande wa mmoja, hebu tuulize na upande wa pili kidogo. Tunazungumzia kwamba sayansi na Mungu. Vipi kwa upande wa sayansi na nguvu za giza? Kabla hujaokoka ulisema kuna wakati mlikuwa mnafanyiwa matambiko na vitu vingine kama hivyo. Sasa sayansi na nguvu za giza, vipi vilikuwepo? Ulikuwa unaweza kuviamini ama ulikuwa unaweza kuvishuhudia pia?
Sasa kwenye upande wa pili wa nguvu za giza kuna vitu niliviona. Kwa hivyo nguvu za giza niliziamini kama ziko, yani ziko halisi zaidi kuliko Mungu, kwa sababu sikuwahi kuona utendaji wa Mungu kiuhakika. Lakini walipofanya wale Nafikiri Mungu alinisaidia nikabaki pale katikati.
Ukabaki katikati.
Mungu sina na shetani sina. Ni vyote sina.
Naam, asante sana. Mtumishi wa Mungu, sasa tunaenda kwenye safari yako ya wokovu, tangu ulipoanza hapo mwanzo, baada ya kutembelewa ulisema na nabii ambaye uliamini ni nabii wa Mungu, baada ya kusema mambo machache ambayo kwako yalitokea na mengine ambayo hukuyaamini kwa sababu yalikuwa bado hayajatokea. Safari ya wokovu, safari moja ambayo ni nzuri sana. Mtumishi, kabla hatujaanzia kwenye safari yako ya wokovu, baada ya wewe kutokewa na huyo nabii wa Mungu ambaye unaamini kwamba kulikuwa na Mungu ndani yake aliyebadilisha imani yako siku hiyo, kuna jambo uligusia hapo awali ya kwamba lilitokea baada ya wewe ukiwa unasali moja kati ya kanisa hapa Kigamboni, na kitu ambacho kilitokea siku hiyo, kitu kilichoweza kubadilisha labda au kuongeza kitu ndani yake. Hebu utupe clarification kidogo, ni kitu gani kilitokea na ilikuwaje haswa?
So kwanza mtumishi aliyekuja nyumbani kwangu anaitwa Nabii Boniface.
Nabii Boniface, yes.
Mungu ambariki popote pale alipo.
Ndio.
Mungu amtengeneze, ampe haja ya moyo wake na kumtumikia zaidi.
Naam. Naam.
Kanisa nililokuwa na sali lilikuwa kanisa linaitwa Efata hapa Kigamboni. Nilieleza kilichotokea, lakini sema hivi kwanza, niliposikia sauti nilitafuta anayeongea alafu sikumuona.
Alafu
Mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu.
Ndio. Ndio.
Tafsiri katika udaktari nikasema inaitwa audio hallucination, yani kusikia sauti zisizokuwepo, dalili ya ugonjwa wa akili.
Kwamba ulikuwa umekaa unasikia sauti ambazo unaamini zinazungumza na wewe, lakini humuoni mtu ambaye anazungumza na wewe.
Na sasa nikaambiwa mwambie mhubiri, nikajiuliza kwenye moyo wangu, hivi kama nikienda kumwambia halafu hao watu wawili wakawa hawapo, hivi si mimi nitaonekana kichekesho?
Okay.
Kwa hivyo mara ya kwanza nikaambiwa sikwenda, na mara ya pili nikaambiwa sikwenda, mara ya tatu sauti kama ile ile.
Ndio. Ndio.
Sasa nikaamua nikaandika kwenye karatasi.
Naam, sasa ni kushukuru sana mtumishi kutokana na muda wetu, nafikiri tutaweza kuendelea kwa wakati mwingine. Ulipoishia ni kwamba hukwenda kwa mara ya kwanza, mara ya pili hukwenda, ukaamua kuandika karatasi. Sasa nafikiri katika kipindi kijacho utaweza kutuambia sasa nini kilitokea baada ya kuandika hilo karatasi na baada ya kusikia hizo sauti ambazo hukuweza kuziona. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Mwendelezo wa simulizi hii ya wokovu ya mtumishi Dr. Peter Bujari itaendelea kukujia wiki ijayo siku na saa kama ya leo. Cha msingi ni wewe kuendelea kutufuatilia Ushindi Msalabani TV. Tunapatikana Facebook, tunapatikana YouTube pia kwa neno hilo hilo la Ushindi Msalabani TV. Mimi ninaitwa Naston Joseph Kapenja. Ninachoamini ni kwamba Mungu anafanya njia pale pasipokuwa na njia, na siku zote yeye ndiye jibu la maombi yetu tunamuomba. Mambo mengi yanatokea katika njia ya wokovu, lakini ukimtumaini yeye kila kitu kinawezekana. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema na yenye baraka tele. Asante sana.